We are just doing this in the interest of time because we are about to start. Na sijui saa.
Sijaangalia, niliangalia namna hiyo.
Fika hapa Kitale.
Imekuwaje sasa mpaka?
Tumefika kushabikia maisha ya Mulamwah wangu Dorah. Ni Mulamwah ambaye nilikuwa nampenda sana. Leo tumekuja kumlaza hapa, ni kwake nyumbani, na tunaomboleza sana.
Na nyote kwa ujumla, ni upande wa Butere ama nini?
Sisi tunatoka mahali panaitwa Bunyore, Eptalwa. Hapo ndo penye tunatoka na hapo ndio boma halisi ya mwenda zake, na tunafurahia maisha ambaye ameishi na sisi.
Na sasa jina labda pengine na ujumbe kwa wote ambao kwa hakika wamepoteza mpendwa.
Jina naitwa Emmanuel Okanda. Dorah ni Mulamwah wangu. Bwana yake alikuwa anaitwa Moses Miya ambaye ni kazini yangu mkubwa, ambaye pia tumemlaza mbeleni. Kwa hivyo ni familia ambayo ilikuwa ni familia ya kumcha Mungu na walikuwa pia ni kielelezo bora katika jamii. Ni pengo kubwa ambalo limewachwa kwa boma, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutufunga mkanda ili tuweze kukuwa na wakati ambao tutaomboleza na pia tuweze kuingia katika ile pengo ambaye ndugu ametuachia.
Naitwa Maureen. Ya, mimi ni Senje mwenye amelala, ni Senje wangu, dada baba yangu. Ya. Nashukuru sana kwa wale ambao wamekuja kutusaidia kulia Senje wetu. Wageni wote ambao wamejitolea kuja kutusaidia katika msiba huu, nawashukuru sana. Tumehuzunika sana kwa ajili ya kumpoteza Senje, lakini zaidi ya yote tunamwachia Mungu kwa sababu tunaamini kwamba hiyo ni njia ya kila mmoja. Yeah.
So unatokea wapi?
Mimi natoka kule Butere. Senje ni dada ya baba yangu, kwa hivyo ni Senje wangu. Tunatoka kule Butere mahali panaitwa Shiraha. Yeah.
Sawa, asante sana.
Asante.
Salama.
Hivyo ili kwa njia ya kifo chake aangamize Ibilisi ambaye hana mamlaka juu ya kifo.
Itakavyokuwa kwa wale wanaokufa katika Kristo, kwani Mungu atawafufua pamoja na Yesu. Tukae.
Vindu vya Dora aleshile ni vinji shivyera nende olufulingo lwa wenya khukhola nalwo ta.
Huyu ni kwa nyumba ya Papa Ezekia. Huyu ni mtoto wa mzee.
Si unaona sasa akiniambia na mimi sasa, unajua Abner, mimi ni mtoto wa Abner.
The church led by the parish here, the mourners, the family of the late Dorah Awinja Miya and the spouse, the families that have gathered here from Bunyore and Shiraha, we need to be a little bit more orderly because of the life of Dorah, which was very, very orderly. We are here to celebrate the life of Dorah. I'm standing here as the MC who have been recruited on the ground. So I may miss a few details, especially the names of the people whom I will invite to speak. But what I know is that we are going to be led by the grace of God to the conclusion. That one I know. Anything else might be our own interpretation, but what we want to do is to make sure the life Dorah lived.
Watumishi wa Mungu wote na wale ambao wamekuja kutusaidia kwa hii msiba, hamjamboni. Praise God. Dorah alipoolewa kwetu, bwana yake ndiye alikuwa anafuata mimi. He was my follower. Sasa Dorah alipokuja tukamfurahia sana, tukasema mtoto wetu amepata bibi. Na kweli vile ango amesema, huyu mama alikuwa wa maendeleo. Ukiona kile kitu chochote alifanya, wanasemanga behind every man there must be a woman. Dorah tulikaa naye wakati mmoja akaniambia, ukiona hii maendeleo yote nafanya, kweli ni mimi huwa natangulia kusema hii tufanye hivi, ndio ndugu yako anabaki hapo. Kwa hivyo alikuwa hard working, na hata vile ndugu yetu aliaga, tukienda hapo kwake anatupokea vizuri. Unajua kuna kuanga na wamama wengine ndugu yao akishaaga hataki hata wa relative, sasa anasema wananisumbua. Lakini Dorah hakuwa hivyo. Utaenda huko, tulikuwa tumezoea kumuita. Sasa hapa tumekuja kule bukaka bule, tumekuja kula vitu vitamu vitamu. Na anacheka tu anasema, na sasa kitamu gani ile unataka? Ukimwambia ni hiyo tu ataleta na utafurahia.
Huyu mlamwa wangu Dorah nilimjua akiwa msichana. Tulisoma na yeye Butere Girls na tulikuwa kwa hostel moja ilikuwa inaitwa Kilimanjaro A.
Saa ile alikuja kuoleka na cousin yangu, nilifurahi sana. Kila wakati nikienda Nairobi nilikuwa nalala kwao. Alikuwa msichana mzuri sana. Mungu amechukua yake.
Kanisa, waombolezaji wote, nimsalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina Livingstone Mia Liakai. Huyu ni semeji na tunampenda. Asante sana, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Na mimi naitwa Noah Omolo na Dorah ni somebody very special to me. Kwa sababu gani? Mia ambaye alikuwa bwanake Johnston Moses alikuwa babake na mamangu ni wa tumbo moja. Lakini sio hiyo tu, wakati yeye alikuwa anafanya harusi huyo Mia, mimi nilikuwa katika wapale nikiwasimamia kama one of the grooms. Na mimi wakati walifanya hiyo ilikuwa 78, alafu 85 wakati mimi nilikuwa nafanya harusi, ye alikuwa my best man, sio cousin tu na brother, alikuwa my best man. Tena ilikuwa mtu wenye bidii kubwa sana, anafanya mambo yote ikuwa vizuri kabisa. Hata kama angekuwa hapa leo mungeona tofauti. Ye alikuwa somebody wa mipango very sharp sharp. Na apart from that, alituletea madam ambaye amepumzika.
Aba alanganga papa. Yalingi woluyali nakhulanga papa you just feel it. Khe yaba nibo basa mwana nabo balutsi sibasikala inyuma ta basiesiekho tswa ingalao. Bear with us please.
Basi Bwana asifiwe. Iso wanje mbole pole, mukhana wanje ebunyolera maloba kaumao, lakini yabola musiani wanje khaba maloba manyanjisibwa khuli sibala sio mukhana wanje kumusiani wanje bechamo. Mbarikiwe khulira Joseph Ochuo, mzaliwa Bunyore.
Kwa majina naitwa Ezekia Wechami, nimetoka Bunyore. Dorah yali mukhana wanje, bahati mbaya tumepoteza.
Hamjambo wote, kwa majina ni Munala Ben, nimezaliwa Bunyore, Emuhaya Sub County, Vihiga County, na nimekuja kusherehekea maisha ya dada wetu Dorah ambaye ametutangulia. Sisi kama jamii tunaomba maombi, mbarikiwe.
Praise God. Praise the living God. God is good and all the time. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Kwa majina ni Mchungaji Rufus Job Mia wa the Ebola Church of God in East Africa, Kenya. Asanteni. Tutamiss mama ambaye ni mkarimu, mkarimu. Tumekula, hata hapa boma nimekula. Embo mno musaira ko. Asante. Thank you.
As I finish, ulikho nende bamama ba Dorah bana Bunyore. Naliyo ndutsa mukambi niyenjiranga late. Nomukambi uyo ni nyina. Reverend Rose Ngaywa, sijui kama unaweza kusalimia kidogo kama huko, sijui umekaa wapi, umekaa wapi? Oh, she's coming, eh? Yeah.
As we go on, I'm told your tradition of laying nets. Putting nets on the casket will happen towards the end. Just 1 minute or so. Then we...
Hamjambo wote. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, kiongozi mwema wa maisha yangu. Nimeona mkono wake, nimeona baraka zake.
Huyu msichana wangu nampenda na roho yangu yote. Haleluya. Friday tukaongea, nikamuuliza uko na problem ya macho? Akaniambia hey. Nikamwambia tuko na daktari wamekuja Kaloleni Church of God, aende wamcheki. Akaniambia na nitapata gari lakini nitaita Jacob anipeleke. Kamwambia asante. Tukaongea sana. Tena nikirudi in the evening, she called me again. Akaniambia kweli iko? Nikamwambia it is there. Tukamalizana. Akaniambia but don't miss to come to see me on Monday. Usikose na usikose. Bane, sikujua ati usiku Dorah atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Dorah kwa kikundi yetu Jalwa Women Group, yeye ndio secretary wangu na mimi ndio chair lady. Kuna wengine wako hapa kutoka nyumbani. Kwa hiyo tuko na huzuni, nataka tu utuweke kwa mkono ya Mwenyezi Mungu.
Kanisa takatifu, wale waliofiliwa, wageni, majirani, marafiki. Sitaenda kwa mengi sababu mnasikia time is chasing us. Kwa majina najulikana kama Peace Ambassador, balozi wa amani, ama kwa Kiluhya omususumi wa mulembe. Nafikiri kila mtu hapa ananijua. Si mnaonanga mtu anatembea na baskili ya mabendera mengi? Ni mimi. Yaani ninatangaza amani dunia mzima, sio Kenya peke yake. Kenya haiwezi kuwa na amani kama dunia imekumbwa na mizozo, vurugu ya hapa na pale. Vile vile dunia haiwezi kuwa na amani kama Kenya imekumbwa na furukano, maandamano ya hapa na pale. Sasa mengi imesemwa kuhusu huyu mwenda zake, na mimi ningesema mengi, lakini time hainiruhusu. Mtanisamea. Thank you very much for your coming. Kuona boma kama hili si kazi rahisi, lazima uwe umejitolea. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa ule muda alitupatia kukaa na mwenda zake. Thank you very much.
Naye pia ni mimi niliyomfuata, mimi ni the last born. Hawa vijana watatu walikuwa na upendo. Hivyo Moses Miya alipopata msichana Eshiraha kidogo tu, because it is so important that I think I should mention it. Alipata msichana Eshiraha Marama, kaja akatuambia sisi wote watatu, nyewe mukhana ninyenyanga mutie mumbire khulomba mang'ana mutesie sinyala khumisa omukhana ula tawe. So because the other two brothers could not make it, I was appointed to accompany people who are going to Shiraha. We went to Shiraha. I'll be mixing languages. Kwatendwa bulayi bwenengi kabisa kabisa. Then it came to the discussions. No, these discussions which follow, which come before dowry prices are agreed upon. Sasa tulikubaliana. The same, I think it was 1978, harusi ikatangazwa. Harusi ilitangazwa St. Stephen, ACK St. Stephen Church, Jogoo Road, pale panaitwa kuna hall Army, yes, Army, Salvation Army. Not Church Army, Church Army. Hiyo hall ndio tulicelebratea hiyo harusi. Yes. So from that time I have said what happened when she came. We did not regret having gone for that lady.
Reli ya madhabahu ya kanisa yetu, ambapo watu huwa wanaenda wanapiga magoti na wanapata sacrament ya Bwana. Dorah ndio alileta akaweka kwa hiyo kanisa. Kwa hivyo unaona vile vitu vingi amefanya.
Tutaweza kumkosa. Lakini kwa kunifariji, heri wafu ambao wanafa wakiwa kwa Bwana, kwa maana matendo yao ile ilikuwa mazuri itafuatana na hao. Basi mubarikiwe. Majina Isaac Okwiri.
Yamera kababe ira liandikwa liliyo mu shitabu mwikulu.
Khubulunji khunyole amalayi, khuyile khu Nyasaye nakhure khu Mwami. Omwami atimibwa, khwefwile mumatinyu, khwefwile mukhusaya, kata nikhuminikha. Khunyolanga okhufwirwa khukhabi tsia khwaebwa, nebutswa nakhusaye nomulimo kwefwe. Omwami atimibwa, khwefire mumatinyu, khwefire mukhusaya, kata nikhuminikha.
Tsirira.
Utseshe bana banje, khwakhakhola shina? Khuyile khu Nyasaye, nakhure khu Mwami. Omwami atimibwa, khwefire mumatinyu, khwefire mukhusaya, kata nikhuminikha. Yesu olwa yabambwa, yefira mumusaya, alala na Roho yaula matinyu. Omwami atimibwa, khwefire mumatinyu, khwefire mukhusaya, kata nikhuminikha.
Khulabola butswa sauti ya ikulu kwa sababu tuko na hitilafu ingine kwa power, mtu amekanyaga kwa waya alafu ikaleta kasoro zingine, lakini hatuwezi endelea, tuendelee tu hivyo. Obole butswa lano shindu shiuma bukhonyi.
Okay.
Yeah.
Madhabahu ya Yesu Kristo, familia ya Mwenda Zake Dorah, pande mbili, Bunyore na Shiraa, na wageni wote, Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa majina ni mchungaji Jared Wambunya kutoka kwa parokia ya Shiraa ACK, na kulingana na muda hatuko wengi, na hawa ndio watu wa ukoo wa Mama Dorah. Ni wa muhimu sana kwa kuongea.
Yes.
Ni wa muhimu sana kwa kuongea. Na tafadhali, vile mmesikia, muda ni mchache, na tena wakati sio wetu. Nitahitaji tu wa mulamunyene mno sana kwa mulamunyene atasema jina alafu aongee anene jambo. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Omwami Yesu etsomibwe. Abalina ba Dorah, emushesia mulembe bosi. Khumera kanje bananganga Margaret Sechere, endi mulamunyene Dorah omutiti. Omusatsa wanje niwa Dorah yali nalonda. Ni mulamu wa Dorah, Nowobuyanzi sana, khandi khwali khwamukhera. Nyasaye amuhere lwangu, abana ba mulamwa Dora. Ndaba ndakhasaya mbu khubasayire khuo, basinjire mumasinji. Mana khandi bekase, bamanye khuberewo khuli alala ninenyu. Murio muno khumbulirisia.
Asante. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Napika poleni kwa wale wote walifiwa. Mimi ni Wilberforce, dada ya Dora, mtoto ya Dora. Dora aliugua, Dora ametuacha, na jina la Mungu libarikiwe. Asanteni.
Bwana ni mwema kila wakati. Mimi ni dada ya Dora. Baba ya Dora ni mkubwa, baba yangu ni wa nyuma. Mambo ya Dora ni kucheka tu, hata kama amekasirika, hata kama amefanya nini, ni kucheka tu. Sasa tunamwombea Mungu amkaribishe katika nuru yake kwa sifa zake. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Omwami Yesu yetsombwe. Ekhupira Nyasaye orio khulwa ebise bino. Mera balanga Kevin Sechere. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Dora ni my aunt, na tuko na huzuni sana kumpoteza. Abana ba Lufwayo Mukhusia lano bawere. Khutonyere nende mulenye nomusiani alali mukhure mumasayo. Mukhure mumasayo nekhupira barura Nairobi bosi pe murio muno khukasi mukholere. Ne bafyala banje Jacob and Daniel, nimuchama mumanye mbu muli nende bukhotsa wenyu. Mwitse mukhuchendere mumanye abana bakhwibule, chira abana benyu banyala khuteshia abana befu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo tena. Kwa majina ninaitwa Leirida Humphrey Chibole, nikiwa na hudumu katika kanisa la ACK St. Peter's Church, Shiraha Parish. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Phyllis Otanga. Mimi ni dada ya Dora. Dora alikuwa dada yetu kwa sababu baba yake na baba yangu ni tumbo moja. Na vile nilisikia Dora amewaka, nilisikia vibaya, lakini nilisikia kwa kukosa kujua, kwa sababu mahali ameenda hata sisi pia tunatarajia. Wale walikuja, nampikia asante. Na hayo tu, Asanteni.
Asante. Asante. Mulamwa bola khulachira bwene bulano nolira butswa khumala.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni wote haleluya. Kwa majina naitwa Fani Sandai. Huyu ni my aunt. Wacha niambie my cousins poleni kumpoteza mama. Wacha Mungu akawafunge mkanda ulio mtakatifu. Senje, rest in peace. Asante.
Okay, naambiwa Bwana Yesu asifiwe. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Florence Mangula na Dora ni my sister in law. Na naweza kusema hivi, wale watu tulitoka nao Nairobi wako wapi? Vijana wa Mangula wako wapi? Because you have done quite a bit of something. Kujeni. Pamoja na hayo, nataka also kushukuru watu wa Shiraha, asanteni sana kwa kufika, kwa sababu nimeona upendo wenu, na Mungu awabariki. Mkienda nyumbani msalamie, mwambie tuko salama na tumefanya ile Mungu alitaka tufanye, ili tumerudisha msichana bomani mwake. Na hawa wanakuja ni watoto wangu ambao nilikuwa nao Nairobi, na kwa hivyo watasema kidogo kabla sijamaliza. Majina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Haleluya. Mimi naitwa Mangula. Natoka Shiraha. Na Hezi umekaa Shiraha? Eh? Hapana nini? Na ndo nitokus. Asante sana. Sisi mzee wetu alikuwa anaitwa Mangula, alikuwa anapenda kucheka. So don't take seriously what I say. Nimbola nitokus mimi ndio shindu. Na siwenyata. So my name is Mangula. This is my brother Brian Mzee Funo Alangwa, Daktari wa Nyanga. Huyu anaitwa Saleh, our brother. Huyu anaitwa Jumba, is our brother. Huyu anaitwa Kev, ni brother yetu pia. Tumekuwa kwa committee kule Nairobi to put everything together. We were meeting in the middle of the night, in the morning, jioni, to make sure that our mom, Senje, apatiwe a very honorable goodbye and send off. Na tumefikisha hizo zote mpaka hapa. Okay? Na kitu yoyote ile tumefanya, kama tumekosea mtu tunaomba msamaha. Okay? Kama kuna kitu ambaye hatukufanya tunaomba mtusamehe. Kama kuna kitu tumefanya over ambaye tumekanyaga mtu tunasema pole. Lakini kwa yote tunataka tumpatie our mom, our Senje, our grandmother, our, ule mama anaitwa Dora. Alikuwa anapenda kucheka sana na kuhug. So tunasema tumpatie an honorable send off, si ndio? Ama hamkubaliana na mimi? Si mnakubaliana na mimi? Au vipi? Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Na katika hapa niko na my own family kutoka Maragoli. Hebu kujeni. Mzame family ambayo Dora alipenda sana. Na alikuwa anawaitanga my brothers. Mzame's family.
As we prepare another Sangafa here, you start tuning because I'll call you. And the team that is coming, only one person will talk so that we save on time.
Okay, this is my brother ananifuata. So anaitwa Edwin. Alita introduce hao wengine ama watasema kitu kidogo. To introduce.
Pole kwa watoto wa Dora wa Shiraha na kutoka Bunyore. Sisi tulikuwa tumpenda Dora sana. Tutaanza huko ni kuintroduce tu hao kwa maana time also, hao tumetoka mbali sana huko Maragoli. Huyu ni bibi yangu ambaye alipendana na Dora sana sana. Walikaa naye Nairobi kwa muda mrefu sana, for about 50 years wakijuana na Dora. Naitwa Mrs. Eboy. Na huyu na huyu ni ndugu zangu pia. Uno ni Beatrice Nyangada George Mzame ni huyu mwingine. Dora alikuwa kwa harusi zetu zote. Uno ni Joy na alisimamia Dora kwa harusi. Huyu ni dada yetu mdogo na wamekaa na Dora Nairobi kwa muda mrefu sana. Huyu naitwa Jane Boge. Boge mwenyewe ndio huyu. Dora alikuja kwa harusi yake na kila wakati nakuwa nyumbani kwetu tukiwa na maneno mazuri au mabaya. Uno ni Stanley Mzame. Bibi yake hayuko lakini kwa pamoja nasi hapa. Na uno ni Mdaka Mzame ambaye pia aliniambia Dora kutoka Nairobi mpaka kuja kwa harusi yangu kule nyumbani. Huyu hawa ni watoto wetu hapa. Uno ni Patrick Boge, baba yake ndio huyu. Na uno na yeye ni Collins Kitinga, baba yake pia ndio huyu. Tunaweza tukakirwa. Mmepiga picha, tunataka kukaa. Mmepiga picha vizuri eh? Haya, kikali. Asante sana. Nikitaka kusema mambo ya Dora, tutatoka hapa tena usiku sana. Nimemjua Dora kwa miaka 50. Hiyo that's not a very small figure. Na mimi nimesikia dada yangu alioleka kule Shiraha 72. Tumekaa na Dora for a very long time.
Mkitaka kujua mambo ya Dora sana sana, watu wa Bunyore ni uno usingi yana uno ndio alikuwa na Dora Nairobi Mang'ula. Dora alikaa kwa nyumba ya huyu, akatoka kwa nyumba yake akaoleka, kutoka kwa nyumba yake akamsomesha, akafanya kitu chochote. Kubunyore mlikula matunda ya huyu dada yangu. Oh, bali Abanyore poleni sana. I'm sorry. Abanyore, ile matunda mlikuwa mngesema mngepatia huyu hiyo taji. Huyu ndiye alifanya Dora vile mnamuona. Now you have to respect him. Mkimuona hivi alikuwa na mama yake Dora. Kwa maana mama Dora, baba Dora, mama alikufa kitambo. She took Dora when she was still very young and she cared for Dora mpaka wakati ameenda kwa nyumba yake. Everything is Florence Mang'ula na Dora Miya, watu wawili. Mbuli bulahi naho mwakumbula bulahi Banyore shira mwaguhula shira babe yano shiraha bas balahi sana bulahi.
Asante sana. Ile nisema kwa jina naitwa Florence Mang'ula na nimeoleka Shiraha na nitoka Maragoli. Vile my brother amesema, nilikaa na Dora from 1972 nilipooleka kwa hiyo boma, na nilikaa na yeye tukampatia training, akafanya course, akaenda akafanya kazi, na mwishowe akapata Mr. Miya. Na Mr. Miya alipokuja kwangu, Dora aliniambia nisiambie Mr. Mang'ula ati huyu ni boyfriend wake. Alisema nimwambie wanafanya kazi pamoja, kwa sababu Mang'ula alikuwanga very harsh. Lakini in the end walipatana na wakaoana, na alitokea nyumba yangu akienda kuolewa. Tulikuwa marafiki, ni kucheka na tulikuwa tunapenda fashion. Sasa alikuwa anaambianga leo umenunua nguo gani? Namwambia nina ficha. Namwambia niletee yako kwanza. Kwa hivyo tulikuwa marafiki wengi, marafiki wazuri sana. Lakini katika maisha Mr. Miya akaenda, Mang'ula akaenda, tukabaki. Dora hakuwa na jina la kuniita kwa sababu alisema mimi ni mama yake. Saa ile brother yake akakufa akasema you are my brother. Tena mwisho akasema you are my sister in law. So nikamwambia let's take sister in law, it is better. So tukaikuwa tukitana tu Mulamwah hivyo. Na katika yote mimi nashukuru Mungu kwa sababu Dora alikuwa anampenda Mungu na tulikuwa tukiimba na pamoja na yeye, tulikuwa tukivisit. On Friday niliongea na Mulamwah kama saa 11, saa 12 hapo. Tukacheka sana, tukacheka kabisa. Na nikamwambia on Monday nitakuja kwako nikule lunch. Akaniambia, nikamwambia nataka kuku, akaniambia si unajua tu we kuja. And on Saturday nikapata neno ya kwamba amelala. Nilishtuka, lakini namwamini kwamba yeye alikuwa anapenda Mungu. Vile alikuwa amelala, alilala kama ni usingizi, alilala vizuri sana, na anajua ako pahali pema. Mungu amzidie wale familia yake, Daniel and Jacob and Charity, we are still together, na Mungu awasaidie sana, kwa sababu it is not easy to have no father, to have no mother, but we cannot be able to stand in the gap, lakini tutajaribu vile Mungu atatuwezesha ili tuone ya kwamba all is well. Kwa hayo machache, Dora alipenda kupika. Ukienda kwake utakula, na usipokula atakupatia kitu uende nacho nyumbani. So you have to carry something from our house. And that is Dora for me. May you rest in peace, Mulamwah.
Abasangafu who will come and sing, because Dora herself yali yimberesie tsinyimbo maisha ilikuwa yali nesinze tsinyimbo, mwana ni mtu, mwana ni mtu, mwana ni mtu, they have changes, they have changes, they have very good. And that used to make the whole team burst into song to cheer up and affirm our football team that scored a very many goals despite what we used to call them their babies. That was just to make sure the orphanage still their babies as we
Kidogo tukakaa, akasema ai, sisikii vizuri, akashika uso. Akaniambia Victoria, nikamuuliza shosho, nini unashika uso? Akaniambia hapana, uso yangu imefura, nasikia uchungu.
Nikamuuliza, na umepigako simu? Akasema sina, simu yangu haifanyi kazi. Akaenda kwa nyumba. Kidogo nilikuwa na simu sasa, nilikuwa namwekea wimbo anasikia hiyo Kiluhya. Sasa amesikia akachoka, akaenda kwa nyumba, akaniachia simu. Akaambia Daniel, ambia Victoria niletee simu. Ana sauti ya kuniita vile ananiitanga, Victoria, leta simu. Hakuniita, nisikia sauti ya Daniel. Nikaleta hiyo simu nikampatia. Kidogo akatoka tena akaenda nje. Akarudi. Nikampata hapo nje tu penye alikulia. Akikula chakula, akamaliza hivyo, akaniambia, Victoria, tutakula nini? Kwa hii nyumba hakuna kitu. Nikasema, shosho, Mungu atajua. Kama hauna kitu, Mungu atakuletea hata rafiki mwenye atakupea nini pesa utununue chakula. Kweli hiyo siku akanituma niende kwa kibanda, rafiki yake akaniambia enda huyo mama akupatie pesa, uninunulie chakula, ukuje upike. Hiyo siku ilikuwa, aliniambia enda chukua sukuma ya so na uchukue unga, nikachukua. Kurudi, akaniambia sasa enda rudi tena mafuta ya mboga akupatie. Juu mimi sina pesa. Nikarudi tena, akaniambia rudi unga, hakuna unga, nikarudi. Sasa hiyo siku ndio nikapika, akaniambia niharakishe kupika saa 1. Nikapika, akakula. Tukakaa tu vizuri, mvua ilikuwa inanyesha. Daniel akaambia Daniel, pelekea mama makaratasi, alitaka karatasi ya kutumia kwa fridge. Tukakula, tukamaliza na mvua ilikuwa inanyesha, hiyo ni saa 1:30. Sasa vile alikula akamaliza, akaniambia sasa Victoria, mimi naenda kulala. Shosho, mimi naenda kulala, sisikii poa. Akaenda kulala. Nikamwambia shosho na maji, akasema leta nibebe niende nayo. Sasa mimi kuamka asubuhi, mimi nikafanya shughuli zangu, juu najuanga anamkanga na kunipea pesa niende kwa duka. Nimeongoja, nimeongoja, nikasikia simu inalia. Nikasema hapana, acha niende kwa bedroom yake. Mimi nikaenda kwa bed yake, nikampata kweli amelala. Nikamtingiza, shosho, simu inalia na uchukui. Sasa mimi sikujua hata ameenda ama nilijua tu, niliona damu kwa mdomo ndio nikakimbia kwa jirani. Mkuje muone shosho juu mimi sijajua amefanya nini. Damu kwa mdomo ndio akakuja. Kuona kweli daktari akakuja. Huyo daktari akatuma msichana yake pia ni daktari, akapima shosho, akasema shosho hayuko. Na hivyo ndio ilikuwa.
Asante sana. We keep praying for her because what she went through was a real situation. And taking, no, think she was alone. So she needs your prayers, she needs your comforting arms, and she will be able to come through the whole process. Now, we want to sing a song. And when we sing a song, we'll go to the next stage, and the next speakers will be very, very brief. And I will make sure that you are very brief, because when friends speak, they speak about friendship and it's very brief, isn't it? And therefore, just come here. So when you see this Abasangafu group, is a very serious group, very serious in the worship, very serious in putting our families together, and very serious in making sure we all have a smile on our face. They are very serious with a big smile. And Dorah was one of the founders of this group. And one thing, like I told you earlier, she was a singer. And these people love singing. If you come to Nairobi and you want to listen to Luhya songs, just ask me and I'll ask Abasangafu and they will sing. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu la ACK, familia na waombolezaji wote, hamjambo. Mumesikia hao ambao wamesimama mbele yetu ni Abasangafu, mimi nikiwa mtumishi wao kwa wakati huu.
Semenyanga hatinyu, ingo yange yalalira, yomba khumuyeshe, yomba khulwanda, yomba khulwanda, olwanda lutinyu, shitsanga olucheka.
Shikwitsanga shinga imbutsa ingali, ndamanya wandasubira, yombokha khu Yesu, yombokha khulwanda, olwanda lutinyu, shilitsanga olucheka, yombokha khulwanda. Olwa tsinyumba tsindi tsikwitsanga nitsilwa, inyumba yange yatinya, yombokha khulwanda, yombokha khulwanda, olwanda lutinyu, shilitsanga olucheka, yombokha khulwanda. Inyinga yanje niyula, ile inyumba mwikulu, ndabirayo omwoyo kwanje, yombokha khulwanda, yombokha khulwanda, olwanda lutinyu, olwitsanga olucheka, yombokha khulwanda.
Amen. Thank you. Thank you very much. This is the Basangafu. In it, balamo barimo, you might be wondering whether my wife is one of them. I can just tell you all of them belong to me. And my dear wife sent her condolences. She should have been apologies and condolences because she was not medically fit to travel. But these are the people who make us happy. May I then call, I'm going to the group of neighbors, and the neighbors will also be very brief. In the group of neighbors, here we have Dr. Wanjala who will speak. And then from Nairobi, we have Veronica who will speak. And then, what was your name? And Jael will speak earlier than Veronica. When Dr. Wanjala finishes, you just come and snip in one or two, and then we finish that group of neighbors. When we finish that, I'll be coming to a close of the tributes so that I can invite the eulogy reading and the family.
Thank you.
Nyasaye nomulayi.
Asante sana.
Yes.
I can see you are my age group.
Yes.
Looking at him, Yes, going.
The hair is going. Yeah. Thank you. Daktari.
Yes. Bamasika namukhesisi. Mulembe. Mulembe bamasika. Ese Omubukusu khuloma Lubukusu. Lakini sendaloma Lubukusu khumwadress enywe sitandaloma Mulusungu. Wabone Dr. Wanyanga is saying that I'm the neighbor. I know it's good also to introduce you to the neighborhood so that you have an idea who is where and who are the other people who live nearby. In 1985, by coincidence, we met with Moses Miya, and there was somebody else from Maragoli called Timothy. And then in the neighborhood, there was Professor Mbamba. As you came in from the left side from the main road, there were a few houses you saw. And then as you came a little lower down, immediately next to this house, if you look on the other side, that plot is mine. So we bought this in 1985. We were buying land from Mr. Arali. Arali was a wonderful old man. He was extremely good. He was very inviting. And he said, at the juncture, I cannot sell land to somebody who is taking on a quarter an acre. At least you need a slightly more acreage, and it is safer also for you that way. So I bought 25 acres on the immediate side this way, and then Moses bought 25 acres here, which goes down up to the river. And then there was Timothy from Maragoli. He bought 50 acres on the other side, this side. Beyond there is Professor Mbamba. So you can see the whole line from here are your people all the way to Professor Mbamba. Mbamba came here in 1978. He bought quite a huge acreage. And so on, in 1978, he bought over 100 acres. Now, this is the way we are set up. Now, we didn't settle immediately because We all continued working in Nairobi, and Mr. Miya also stayed here. We talked a few times and several times. Timothy, who was in the other side, unfortunately didn't live long, but he sold his land to our minister, the Prime Minister Mudavadi. So he bought that land, 50 acres, a little later. But that Timothy died. The day we were burying the Justice Chesoni, we were also burying him in Maragoli. He passed on. And then much later, of course, Moses passed on. So this worries me, because when everybody you came with die, then you are the next one. So unfortunately, that's where we are. But we are still here. We are still holding on well. We settled down, but unfortunately, it's interesting, even my wife did not manage to meet the Miyas, but I met them because I was the one bargaining and making all the arrangements. Even I did visit there over 20 years ago in Gumo, and I found Mom at home. We talked and so on. Unfortunately, being busy, so I'm a medical doctor. I have spent the last over 40 years as a gynecologist looking after mamas, welcoming their babies, and looking after their welfare. I'm just finishing off. These are my sunset years. As you can like me, I'm not getting younger, and obviously I'm going towards sunset years. So we are just finishing off, and then we come back. However, when I was building my compound next door, I talked to Mama, and she told me she was also retiring. That was 2014. She said she was also retiring, so we'll come and settle home together. As she settles here, we also settle next door. Unfortunately, it didn't seem to have worked out very well. But I didn't realize we would not be meeting, because in Nairobi, she was doing her own things, I was also doing my own things. So we didn't have a chance to sit together as neighbors. That's why, unfortunately, I have not been lucky enough to meet their children, both Jacob and Daniel. We don't know each other, but I'm here, among other things, to reassure them that we are in the neighborhood. And the neighborhood is just here, we are here. This is their land. And as long as they are going to be here, we will support them in every aspect as good neighbors. We will not abandon them, they are our children. I also have children who are a little older than them, but others are a little younger. But we are all together as a family. I've known the Miyas all this long. I did hear about it, that the home was being prepared for a funeral. I rang the other wife of Miya, apparently the land that was younger brother. I look after them and the daughter, Christy. So I rang them to find out, is it true Madam Miya has passed on? And she said she didn't know. So she made quick arrangements to try to confirm, is it true or not true? So I'm not going to take too long. I think I just want to introduce myself, and you have an idea when you come from the main road that you had your people here all the way down to Professor Mbaba. Professor Mbaba is not here now. I know he's in Nairobi, he's indisposed. They are very sick, both of them. I think I should already know them. So that's where it happened. Ladies and gentlemen, I thank you so much. You have made the neighborhood quite warm. I didn't realize we have so many friends who will come to escort Dorah. I'm very happy. I don't want to take too long. I came with my wife, Agnes Wanjala. She's sitting right there, but I will not bother her to say a word. Mama, it's all right. Just stand. Start from where you are. Start, just where. That's fine. Thank you. So I don't want to take too long, but I want to finish off by wishing her to go well where she has gone, and Jacob and Daniel, I'm in Nairobi. In case you wish to pass around and say a word or two, I may have problems tracing them, but they can easily trace me. I will support them the way I support my own children when she comes around here, and will support them in every aspect. Legally, this is their land, it belongs to them. Nobody can snatch it from them. Thank you.